Okay, Bright, naweza nikasema umerejea tena kwenye muziki mara baada ya ukimya kwa muda kidogo na vitu kama hivyo.
Yes, true.
Na kitu gani hasa ambacho kimekufanya ufuse kwenye muziki uliokuwa umezoeleka mpaka kwenye muziki mwingine ambao Bongo unaendelea kufanya vizuri na tumeona jinsi gani unavuka mipaka wa singeli?
Bright ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anaweza kuswitch kwenye aina nyingi tofauti za mziki, sio tu singeli na taarabu, hiyo ni exclusive na tutakuja nayo hivi karibuni. Kwa kikubwa zaidi ni kuendelea kusupport mziki wangu kwa sababu mimi nategemea fans, media, ndo biashara yangu na pesa yangu inapatikana huko, ingawa kuna platform za kuuza mziki. Kwa hiyo kufanya singeli leo hii ni kuangalia tempo ya watu wanataka nini, watu wanataka vibe gani kwenye muziki, kwenye huu mziki mpya ambao sasa hivi watu ndio wamekuja kuwateka zaidi. Mimi ni nani ambaye naweza kufanya muziki tofauti nikaacha kufanya muziki wa singeli?
Ulivyoingia kwenye muziki wa singeli, kuna kitu gani hasa kipi ambacho umekidetermine na unaona kabisa kweli kuna kitu kipi umekiongeza?
Kiukweli kwanza nimepigiwa simu nyingi sana na wasanii wa singeli ikiwa Dulla Makabila, Sholo Mwamba, mzee nani, Bwana Msaga Sumu. Kwa hiyo nimepata heshima kubwa kwa wale watu ambao wao ndo wametengeneza empire ya singeli. Kwangu mimi ni msanii wa Bongo Flava, watu washazoea kwamba Bright anaimba majimbo yake kama Mazonge, Nitunzie, Umebadilika. Leo nimeswitch kuingia kwenye singeli na nimebutua kweli kweli. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu na hata mwendo wa mapokezi wa wimbo ni kitu tofauti hata na nyimbo zangu ambazo wengi wamezizoea. Yeah.
Na hii ngoma mara chache kusikia ngoma za singeli wamededicate kwa mwanamke na vitu kama hivyo. Hii pia habari zilizopo umemwimbia mtoto mzuri wa kike.
Yeah, si ni demu wangu, kwa hiyo lazima nimwimbie. Kwa hiyo kuonesha hali ya kwamba una enjoy kufurahishwa na mahaba ambayo unayapitia kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo lazima u proud kwamba we, mimi demu wangu bana na enjoy jamani, na tukizinguana mtu akijifanya kimbelembele nitauana naye. Yeah.
Na mtoto wa nani huyo ambaye sasa hivi unang'oka naye?
Sasa hilo bwana, hilo inabidi tulizungumze tu kama linawezekana.
Nasikia mtoto wa kigogo moja.
Labda uniambie wewe sasa huyo kigogo ni nani?
Nyoshi.
Nyoshi sio kigogo, Nyoshi ni msanii wa dance, muasisi wa dance Tanzania na ni mwenye asili ya Kongo. Kwa hiyo sio kitu kibaya kwangu mimi kutoka na mwanae kwa sababu ni binti, lazima olewe tu na mimi nilijali, lazima tuendelee na mahusiano.
Familia haijaleta noma ya mtoto huyo wa kike?
Hakuna tatizo bana, kwa sababu huwezi sasa hivi hatuna zile tabia za kuchaguliana mahusiano. Kwa hiyo unamwacha mtoto awe huru kama ana enjoy na mtu ambaye anafuata taratibu, basi maisha mengine yanaendelea, unampa baraka zote.
Kwa sababu mzazi anafanya muziki, mara kadhaa utakuta anawashauri watoto wao usije kujihusisha kwenye mahusiano na mwanamuziki.
Huwezi kusema hivyo, yani kwa maisha ya sasa hivi utandawazi huwezi kumwekea hiyo mipaka mtoto, ingawa unaweza ukamshauri. Kwa hiyo kuna matatizo mengi na kuna vitu vingi, lazima mtu ajichagulie maisha. Utandawazi umetuweka kwenye hayo maisha.
Kwa hiyo tutarajie pia kuja kushuhudia harusi yako wewe pamoja na mtoto wa Nyoshi.
Panapo majaliwa, kwa sababu hayo ndo matarajio, kwa sababu huwezi tu kuwa na mahusiano na mtu kwa kishikaji, yani mnatoka mnatoka, afu mwisho wa siku hakuna kinachoendelea. Matarajio ni kwamba ndoa, familia, maisha yanaendelea.
Nasikia ulipitia msukosuko kwa kweli kwenye mahusiano mpaka kidogo ya kuumbishwa kwenye muziki.
No, kuna vitu lazima vitokee kwa sababu kuna furaha na makasiriko. Kwa hiyo lazima hizo mbilinge mbilinge au hizo mbanga zitokee kwenye maisha ya mahusiano.
Kitu gani ambacho mmekiweka sawa mpaka sasa hivi maisha yanaendelea?
Ni upendo tu, kujenga imani, mapenzi, kuaminiana na kuonesha zaidi, yani kuboresha yale mahaba.
Umemshirikisha mwanamuziki wa singeli kwenye ngoma yako hii mpya. Unadhani kuna kitu gani hasa ambacho wengi hawakijui kutoka wanamuziki hawa wa singeli?
Mimi nilikuwa nafikiri kwamba hawa wasanii wengi wa singeli hawawezi kuimba kwenye miziki ya key. Yaani unajua kwanza wanarekodi studio local sana wengi wao, lakini kwa sasa hivi hizi beat za singeli zinatengenezwa na maproducer serious. Ndio maana hata unaona Bright anaweza kuimba kwenye mziki wa singeli. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba kumbe na wao wanaweza kuswitch kufanya kwenye miziki hata ya Bongo Flava.
Yeah.
Hamisa naye yupo kwenye muziki huo wa Singeli. Yeye alianza kutoa then na wewe umefuata kutoa kazi yako mpya. Labda ulianza wewe, yes of course. Labda kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kwa kile ambacho amekifanya?
Na yeye ameamua kufanya singeli na amefanya vizuri na wimbo unafanya vizuri. Kwa hiyo tuendelee kusupport miziki mizuri ambayo imetoka.
Album ya Singeli?
No, labda EP lakini sio album.
Mipango yake labda umeifikiria kwa muda gani inaweza ikawa tayari na ukaachia?
Sasa hivi tunabutua na ili Demu Wangu, tunakuja na mziki ambao wameuzoea kwa Bright, pia nabutua tena na singeli na msanii mwingine ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kwa sababu tunaangalia biashara na pesa inapopatikana.
Asante sana kwa time yako Bright.
Asante pia bro.